Sarsılıncak gibi sallan.
Okay, basi sehemu ya 49 49 ya Night Queen, Malkia wa Usiku, sauti ya Mapi DJ ndo ambayo inasikika zaidi. Nambari ya kibusiness, nambari yangu ya kibiashara, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Nitafute kwa ajili ya huduma zingine mbalimbali za kibusiness zaidi kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Basi moja kwa moja bila ya kupoteza time, karibu katika sehemu ya 49 tuweze kuburudika zaidi na Night Queen.
Kadife kelepçe.
Basi Meti taratibu akiwa katika harakati za kujiondoa uhai. Pindi unapohisi shida zimezidi sana, si ajabu ukafikia maamuzi kama haya ambayo Meti amefikia. Kujiua kupo kwa njia mbalimbali, wapo wanaojinyonga, wapo wanaokunywa sumu, lakini Meti aliamua kujidunga madawa ya kulevya. Alijioverdose mengi sana kiasi kwamba kama hawatawahi basi muda si mrefu tutasema asante kwa kushiriki Meti. Basi akiwa amelala taratibu, fahamu zikiwa zinamtoka, yaani hapo unamwona Israeli yuko mbele yako. Tunarudi upande wa Kartal akiwa tayari ameshavaa vizuri kwa ajili ya kwenda kuonana na Mr. Aziz, baba yake mlezi huyu aliitwa Kartal, alikuwa ni Esra ambaye amemwita.
Fatma abla yemeğini yediriyorsun.
Fatma aliandaa chakula kwa ajili ya Osman aweze kula.
Acıkmıştır.
Sen nereye?
Amesema mimi sina njaa, unaenda wapi? Lakini kwa mbali nilisikia muziki. Sasa sauti ya muziki, si ndio? Inatokea wapi?
Mert'in odasından mı?
Kwenye chumba cha Meti.
Annenin sevdiği
Ndio. Ni nyimbo ambayo mama yako alikuwa anaipenda sana.
Geldi.
Na hajawahi kuingia kwenye chumba kile muda mrefu sana, imekuwaje? Ngoja nikaangalie. Basi Esra ibidi aende akaangalie. Tunaomba labda amkute bado yuko hai, kwa sababu bado tunamhitaji, bado tunampenda. Ni mapema sana kuondoka sasa hivi. Basi anapandisha ngazi taratibu kuelekea kwenye chumba cha Meti, na alipofika mlangoni aligonga akimwita Matt,
Mert! Mert!
Matt, lakini hakuna mtu yote anayejibu. Matt, mimi naingia mpendwa. Basi ilibidi aingie. Bahati nzuri alikuwa Jaroki. Anafika akimwangalia Matt, nini kimetokea? Shida nini? Matt ndo alikuwa anamalizia kukata moto. Matt, Matt, kila akimwita wapi? Kumwangalia, kila akimtikisa Matt wala hasense chochote kile. Matt, Kartal, Kartal, Matt. Huku mzee mzima bado yuko na Selin, anamsubiria Kartal aje amalize mchezo.
Bir gece yaşatacağım.
Anasema usiku wa leo hautaweza kusahaulika.
İnan bana değecek.
Amesema nasubiria, subiria utaona tu, wala usijali. Usiku wa leo hawezi kusahaulika. Mate! Hatimaye Kartal pia aliweza kufika. Subiri mwangalie. Kartal alifanya kitu basi. Basi aliwaambia lete dawa, aite na ambulance pia. Pige 1 2 3 aite ambulance. Mate! Basi akawa anampush hivi. Ni ambulance haraka. Kuja shangazi Huma, kuja mjomba Hakan. Elif naye alikuja kushuhudia pia. Hapana mate, hapana. Hao analia, lakini Kartal anajaribu kuokoa maisha ya Mate. Angalau kumpatia ile huduma ya kwanza, kurudisha mapigo yake ya moyo na ya kisizi tu, basi habari yake imeisha. Mate, Mate, come on mate, mate. Basi alikuwa anaendelea kupushi. Elif kwa mbali anashuhudia mtu anayempenda ndo hivyo, anaangalia uhai wake sasa hivi. Kartal alikuwa anaendelea kupushi kuyazuia mapigo ya moyo yasije yakasizi. Elif chozi linamtoka, lakini watu wote kama wanakata tamaa hivi. Kartal bado anaendelea, hajasita. Licha kwamba alikuwa anaonekana kama vile tayari ameshakufa, lakini bado alikuwa anaendelea kupampu moyo wake angalau ufanye kazi. Huku babako yuko na dada yetu Selin.
Birini mi bekliyorsun?
Tunasubiria nini? Kuna mtu ambaye tunamsubiria? Alimwambia hapana, hatumsubirie yote.
Kapıya bakıyorsun da.
Unaonekana kama vile kuna kitu nakisubiria.
Dalmışım.
Amesema unaonekana hivyo.
Aldım.
Basi sorry, samahani.
Buranın sahibi olmak istemezdim bizden başka.
Au unataka mimi niwe bosi hapa nini? Maana simuoni mhudumu yote ambao kutuhudumia.
Gidiyor.
Au utanihudumia wewe?
Öyle olmasını ben istedim.
Unataka iwe hivyo?
Dedim ya, sana unutulmaz bir gece yaşatacağım.
Si ndio? Nimekwambia kwamba utaisha maisha ambayo hatasahaulika usiku wa leo. Kwa utanihudumia? Ndio, nitakuhudumia. Kwani kuna tatizo? Cha kwanza alichukua champagne. Miminia kwanza kwenye glasi unywaji huo. Vinywaji vya gharama hivi bwana. Sio Coca-Cola, Fanta wala Pepsi.
Çok acı. Hemen giyebilirim. İçinde nefis.
Anaambia inaonekana chakula ni kitamu sana. Ambia shh, tulia. Usiwe na papara. Bado muda wa kula hiki chakula. Tunywe kwanza wine, then baada ya hapo tutaendelea. Basi aligonga cheers. Alimwambia wanywe kwanza wine, watulize koo, asiwe na papara sana kwa sababu iko chakula kipo tu. Huku Meti bwana hali yake ndo hivyo. Meti, angalau basi ungezungumza. Meti, Meti tafadhali Meti, fungua macho yako basi. Meti anawaona lakini kwa shida sana. Amemwekea oxygen angalau kidogo iweze kumsupport. Basi wauguzi wanakuja wanawazuia ndugu wabaki nje, na wao moja kwa moja wanaingia ndani kwa ajili ya kuweza kuokoa uhai wake. Niache, Meti atakuwa salama wala usihofu. Hakan anamzuia Huma, Kartal anamzuia Esra, kila mtu na mtu wake. Analazwa kitandani tayari kwa kuweza kupambana kuokoa maisha yake. Esra analia kweli kweli. Kartal anamwambia usijali, atakuwa okay, utapona, huna haja kulia sana hivi.
Eşyalarını çıkar.
Hebu mvueni kwanza hizi nguo, toeni nguo zake zote. Wanapunguza nguo za mwili wake, toatoa cheni nini, vitu ambavyo alikuwa amevaa angalau apate nafasi kidogo. Basi dawa ilianza kufanya kazi sasa. Haya ndo madawa bwana. Mtu anafurukuta. Da.
Nöbet geçiriyor. Dilini sabitleyin.
Zingatia ulimi wake tu. Sasa kuna tatizo. Kuna tatizo. Hakuna tatizo, tulia. Angalia kichwa chake, shika kichwa chake. Da, povu zinaanza kumtoka mdomoni. Met. Sijui kama tunaye. Baba huko bado yuko busy na mapenzi, mwanaye kule anakata roho.
Azize içip dedin sanki
Ambia Azizi, ulisema tunywe lakini hakuna umerelax, hunywi wala nini.
diyorsun.
Wala uzungumzi.
Düşünüyorum.
Una shida yote? Amesema nafikiria.
Niye?
Nini ambacho nafikiria? Kila kitu. Nafikiria kila kitu.
Gelişim sıkıntı yarattı.
Nimekuja lakini nasikia kuna tatizo hivi.
Gerçekten istim.
Shida ni Mete au? Mimi sikutaka pia.
Bunu konuş.
Anasema tulishazungumza hilo.
Evdeki dengeler değil.
Na tulikuwa tusha balance tayari.
Esra gidiyor.
Esra ameenda.
Acaba Kartal'la Esra'nın aniden gitmesini
Unajua najiuliza kama Kartal na Esra naondoka kwa ajili yetu hivi itakuwaje? Una maana gani?
sen az önce
Wewe ulisema hivyo pia mara ya kwanza.
huysuz oldular. Belli etmiyorlar.
Labda pengine hawataki usumbufu, wanataka wabaki peke yao.
Sence de gitme. Doğru mu değil mi?
Unafikiri wanafanya hivyo kwa ajili yao au kwa ajili yetu sisi?
Esra benim kıymetlim.
Unajua nampenda sana Esra.
Mutluluğu için yıllarca çaba
Nimefanya kila kitu kwa ajili yake.
Kadarıyla Kartal istedi.
Naelewa.
ama onu durdur.
Siku zote Kartal alitaka kuondoka na nilimzuia.
Sence hata mı yaptım?
Unafikiri nilifanya makosa kumzuia kwa ajili ya Esra?
Bilmem, çok zor bir...
Anasema mimi sijui, ni maamuzi magumu.
Evet.
Sasa ndio nafahamu.
Kararları vermek çok zor oluyor.
Ni ngumu sana kufanya maamuzi muda mwingine. Anaendelea kukata wine taratibu. Bado eleweki, anaongea kwa mafumbo mafumbo sana. Meti anakufa Kartal. Meti, tuliza basi, jitulize. Esra, tulia basi. Hebu anza na 100.
Açılın.
Anapigwa zile shoti, pigwa 100 ya kwanza. Ongeza, fanya 150. Pigwa 150 hiyo.
Alamadan 200.
Weka hadi 200 daktari. Pigwa hadi 200.
Nabız aldık.
Okay, hapo sawa. Walifanikiwa kurudisha mapigo yake ya moyo kwa mara nyingine tena.
Ne oldu doktor bey?
Nini kimetokea daktari?
Geçmiş olsun.
Anasema atapona.
Gözünüz aydın.
Yuko salama.
Çalıştırmayı başardık.
Yuko salama kabisa. Asante Mungu. Asante sana. Vipi anaendeleaje sasa hivi?
Uyuşturucu almış.
Anasema ni madawa niliyachukua mengi sana.
Buraya kadar dayanma.
Ni miujiza tu kupona kwake.
Müdahale
Kuna mtu yote alifanya kitu chochote kabla ya kumleta hapa? Alisema ndio, Kata alifanya hivyo.
yapmışsınız.
Umeokoa maisha yake. Kwa kufanya ulichokifanya Kata umeokoa maisha yake.
Onun hayatını
Bila hivyo angekuwa tena ameshapoteza maisha.
atlattı. Alacağız.
Sasa hivi tutamwangalia kwa umakini sana, alafu baadaye tutawaacha mje mwangalie.
Doğru değil. Var.
Sawa. Sasa haturuhusu mkae hapo kwa sababu kuna wagonjwa wengine wanataka kupita hapa. Kwa hiyo ni vyema mkaenda sehemu ya kupumzika wauguzaji.
Tekrar.
Basi waliondoka na kwenda kujipumzisha pembeni.
Anladım ben.
Demir tavuğunda
Anasema hatutakula chakula mpaka tutakapomaliza chupa ya wine.
Yani?
Anaambia kwa nini?
Yani her şeyin bir zamanı var.
Amesema kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina muda maalum.
Sürprizim,
Usifosi, we tulia tu.
Ne sürpriz?
Na surprise moja nyingine.
sabah sürprizim var dedim ya.
Kweli? Ulisema kama una surprise asubuhi, ambia ipo na surprise yako, wala usijali.
Ben de sürprizler bitmez.
Unajua siku zote mimi ni mtu wa surprise.
Bence alıştırın kendini.
Kwa hiyo nimekuandalia surprise pia.
Ne kadar sen etkisi o kadar büyük.
Nadhani utaenjoy. Cha msingi ni kwamba unatakiwa uwe tuna uvumilivu. Basi aligonga cheers akiwa anamsubiria muda ufike aweze kufanya yake. Basi hii inakamilisha sehemu ya 49, moja kwa moja sehemu inayofuata 50 kuweza kujua kipi kinaenda kujili zaidi.